Tuweze kutulia ili basi yule mtu mwenye moyo wa dhahabu aweze kwenda kutimiza wajibu wake.
Mimi Mwinyi Ahmed Mwinyi, mkuu wa wilaya ya Arumeru, nakukabidhi Mwenge wa Uhuru 2025 mkuu wa wilaya ya Longido Salum Ali Kali, ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta. Lakini pia nakiri kukukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru 2025 kitaifa, ukiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Comrade Ismail Ali Ussi. Lakini pia sambamba na hao kukabidhi wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa ukiongozwa na mratibu wa mwenge mkoa pamoja na itifaki yote ya kimkoa. Ee Mwenyezi Mungu, namuomba akusaidie.
Mimi Salum Hamisi Abdalla Kali, mkuu wa wilaya Longido, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu yangu Mwinyi Ahmed Mwinyi, ukiwa unawaka unameremeta. Mwenge wa Uhuru nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, jumla yao wakiwa sita, wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu yangu Ismail Ali Ussi. Lakini nakiri kupokea wakimbiza mwenge wa mkoa wakiongozwa na mratibu wa mwenge mkoa wetu wa Arusha. Lakini nakiri pia kupokea waratibu wa mbio za mwenge kitaifa wakitokea ofisi ya makamu wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nakiri kupokea vyombo vyote, magari pamoja na wale wanaosindikiza mwenge. Niko tayari kuwatunza muda wote watakapokuwepo wilaya ya Longido. Lakini wilaya ya Longido tunayo miradi isiyopungua 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 2,225,930,228. Lakini miradi hiyo tumepata fedha kutoka serikali kuu bilioni 1,264,775,184, ikiwa halmashauri imechangia shilingi milioni 62,775,224, pamoja na wahisani wamechangia fedha shilingi milioni 898,276. Niko tayari kutunza Mwenge wa Uhuru, kuwatunza wakimbiza mwenge, watakuwa salama mpaka nitakapokimbiza na kumkabidhi mkuu wa wilaya ya Ngorongoro ndugu yangu Wilson Sakulo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Wilaya ya Arumeru, ndugu yangu Mwinyi Ahmed Mwinyi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, wakurugenzi wa halmashauri, kamati ya usalama wilaya ya Arumeru, watumishi wote na viongozi wa vyama rafiki vya siasa na wananchi wote kwa ujumla, naomba nami nikushukuru sana, lakini kabla sijakushukuru nikwambie umenikabidhi jembe la kazi, umenikabidhi kijana shupavu, umenikabidhi kijana atakayetunzwa, kama sio itifaki hataondoka Longido. Tutaendelea kumtunza kama unavyoona wananchi wangu. Wananchi wangu wa wilaya Longido si wengi kama wako. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 wako 175,915, lakini kwa maana ya eneo ambalo Mwenge wa Uhuru utapata nafasi ya kupita, sisi tuna kilomita za mraba zaidi ya 8,165.9, lakini Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kilomita 224.5. Kote tutapitia miradi 7, miradi ambayo imetoka kukujulisha kwamba ina gharama ya bilioni 2,225,930,000 Na 184. Miradi hiyo yote iko timamu. Nataka nikuhakikishie wananchi hawa wana hamu sana na Mwenge wa Uhuru, kwa kuwa umeutunza vizuri, na wewe ni mdogo wangu, sina shaka na wewe, niachie jembe la kazi, mtu kazi tutakuwa naye na timu nzima wakiwa sita na wale wa kimkoa, tuko tayari. Sasa nikukaribishe tupate chai kilomita 30 kutoka hapa.